Hili kabla lilikuwa na changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba kipindi cha mvua wananchi walikuwa wapiti kabisa katika eneo hili. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, na ukizingatia kwamba kuna ofisi za kiutawala kata ya Buselesele, lakini kuna huduma za kijamii kama hospitali, vituo vya afya, zahanati na shule. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kabla ya mradi huu, wanafunzi walikuwa ikifika wakati wa masika hawawezi wakavuka kwenda masomoni. Mradi huu una component nyingi. Tumejenga daraja ambalo ni box culvert la midomo mitatu, lakini pia tumenyanyua tuta la barabara kwa kutumia udongo asilia, tumeraise embankment, lakini pia tumejenga mitaro ya mawe na uzuia kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa tuta tulilolijenga. Lakini pia katika mradi huu tumechonga kilomita 8 za barabara na kuweka kifusi ambazo ni changarawe kilomita 3. Pamoja na hiyo tunaweka vigingi vya kuonesha hifadhi ya eneo la barabara. Lakini pia tutajenga gabions pamoja na matrices kwa ajili ya kuzuia na kulinda daraja letu lisiathirike, maeneo ya kuingilia na kutoka maji. Lakini pia tutachonga mto kwa maana ya river training, eneo la mto kuingia maji na kutoka maji. Hizo ndizo kazi kubwa ambazo zinafanyika katika mradi wetu.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunapita kwenye maji endapo kalikuwa daraja kabovu kalikuwepo, lakini sasa hivi nashukuru kwa kutengeneza hili daraja, tunapita vizuri. Shukrani yangu, tulikuwa tunahangaika sana endapo watoto kwenda shuleni kuwavusha mgongoni, tunawapitisha ndo wanaenda kusoma na kuwarudisha hivyo hivyo, mnawasubiria. Endapo sasa hivi wanapita kwa raha zote, nashukuru walivyofanya vizuri. Wametusaidia sana, kwanza kuanzia wanafunzi walikuwa wanateseka sana.
Sawa, asante.
Kipindi mradi haujaanza, zamani tulikuwa na adha ya kupita, eza hususa wanafunzi wa ng'ambo walikuwa wanasomea shule jirani, walikuwa wanapata tabu sana, na wananchi walikuwa wanapata tabu kipindi cha kilimo, kwenda kulima pengine na kusafirisha mazao yao. Kwa sasa wananchi wanafurahi, wananchi wanapita kwa weledi zaidi bila usumbufu. Tunashukuru kwa kutuletea mradi huu. Asante sana.